Ili kila mtu apate muono ama apate ujazo wa kuweka ama wa kuisemea manispaa yetu hii ya Temeke. Ndugu mgeni rasmi, nami pia nisijisahau kwa utambulisho, naitwa Tukae Kondo, ni katibu wa wazazi kata ya Azimio, lakini kwa sasa ni kaimu katibu wa wazazi wilaya hii ya Temeke. Nipende kumtambulisha mwenyekiti wangu wa jumuiya hii ya wazazi wilaya hii ya Temeke, kaka yangu tanashati kabisa Hamisi Slim Hamisi. Nikuombe ujitambulishe, lakini vile vile utaongea machache na hatimaye tutasoma taarifa ya kazi. Baadaye utamkaribisha mgeni rasmi ili atufungulie kikao chetu, na pia atakuwa amepata maudhui ambayo yamo kwenye jumuiya hii ya wazazi.
Mbagala oye! Uchungu wa mwana, malezi bora kwa mtoto. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam, ndugu viongozi wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mstahiki meya wa manispaa ya Temeke, lakini pia ni mjumbe mwenzangu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke, waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke, wajumbe wenzangu wa baraza la wazazi wilaya ya Temeke, wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema sote kwa pamoja kufika kwenye kikao hiki ambacho ni kikao cha kikanuni kabisa, lakini kwa kuwa ni kikao cha kwanza kabisa katika uongozi wangu, basi nikasema hatuwezi kwenda bila kuwa kwanza na wazee, kwa sababu kule Zanzibar tunasema isiyokongwe haivushi. Kwa hiyo kwa kuliamini hilo na imani niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini na hekima zilizowajaa wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji wilaya hii ya Temeke, tukasema hatuwezi kufanya jambo lolote bila kwanza kuwa na wazee ambao wanatoka Temeke. Lakini pia mimi nina baba yangu ambaye yeye nimecheza naye sana na nimeishi naye vizuri sana, mwanawe Mzee Mkali, nikasema ni lazima awepo. Lakini pia na baba yangu ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa marehemu mzee wangu Mzee Ligola, lazima naye awepo. Ndugu mwenyekiti, hii ama hiki ninachokisema ni kwamba natoa dira ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Temeke, wapi tulipoipokea na wapi tunapoelekea. Jumuiya yetu ya wazazi pamoja na malengo yake makuu matatu ya kusimamia elimu, malezi na mazingira, lakini sisi tumejisogeza mbele kidogo, tukasema tuweze kudili sasa ama kuinasibisha jumuiya yetu na masuala mazima ya kiuchumi ambao tumeuzoea. Wakati mwingine wakubwa zetu tukifika kwenu tunakuta kidogo mifuko imekauka, matokeo yake kama hujatuwezesha tunaanza kuwalaumu wale wakubwa, wakati kwamba tunatakiwa tuwapongeze na tuwapige tafu kwa ajili ya kuleta uweledi na ufanisi kwenye chama chetu na jumuiya yetu kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti, pia nitumie fursa hii kwa niaba ya jumuiya yangu ya chama ya wazazi wilaya yetu ya Temeke kukupongeza wewe, lakini pia na kuwapongeza wajumbe wote waliochaguliwa katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, na hatimaye wewe kuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Kumbe Temeke wakiamua jambo linawezekana. Kwa hiyo sisi tukuhakikishie pamoja na jumuiya hii kwa yale ambayo meya ameyazungumza, sisi tutakuwa bega kwa bega na tuko tayari kupokea maelekezo na maagizo ya aina yoyote kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi ili tuyatekeleze maagizo hayo kwa maslahi ya jumuiya, lakini na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wake ndani ya Temeke, lakini hata nje ya Temeke. Nafahamu, unanifahamu vizuri nilivyokuwa kijana ama kwenye jumuiya ya vijana, kazi gani niliifanya kwenye wilaya hii, lakini pia hata mkoa huu wa Dar es Salaam, kwa sababu naijua jiografia nzima ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya kazi hata nje ya wilaya ya Temeke wakati wowote na muda wowote. Na maelekezo haya nasema na ninayatoa kwa viongozi wangu walio chini kwenye kata kwamba Chama cha Mapinduzi huwa hakina mipaka, ila kazi zake huwa zina mipaka kutokana na nafasi ulionayo. Kwa hiyo unaruhusiwa kufanya kazi yoyote ili mradi iwe na maslahi kwenye chama na jumuiya zake kwenye eneo lolote. Usisubiri kufanya kazi ndani ya kata yako, usisubiri kufanya kazi tu ndani ya wilaya yako. Una uwezo wa kufanya kazi eneo lolote, lakini usiende nje ya mipaka ya jumuiya ya wazazi ama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, sisi tuko tayari katika hilo na tuko tayari kupokea maagizo yako na chochote ulichotuletea kwenye baraza hili ili tuweze kwenda kufanya kazi ya jumuiya ya wazazi. Lakini pia dira nyingine, sisi kama jumuiya ya wazazi wilaya ya Temeke sasa tumerudi rasmi kupitia baraza hili, tunataka kwenda kufanya kazi ya jumuiya kwenye ngazi za kata. Lakini kule tunachokwenda kukifanya zaidi ni kwenda kurudisha na kudumisha mahusiano baina ya jumuiya ya wazazi na jumuiya zingine, lakini pia jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi. Pamoja na yote hayo, pia tutaenda kudumisha na kuyaweka sawa mahusiano ya chama na jumuiya zake, lakini pia na serikali, kwa kuwa jumuiya ya wazazi kazi zake moja kwa moja zitalenga masuala mazima ya kiserikali ikiwemo elimu, malezi ambayo ndani yake kuna maadili, lakini pia kuna masuala ya mazingira, afya. Hayo yote ni vitu ambavyo moja kwa moja vinagusa serikali. Kwa hiyo sisi tutakwenda kule kwa ajili ya kuangalia mahusiano hayo ili tuweze kufanya kazi ya kuisaidia serikali. Naamini tutakapoisaidia serikali kule kuanzia ngazi ya mitaa, tukija ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, hii itajumlisha moja kwa moja kwamba tutakuwa tumemsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kazi zake kwa urahisi, na yeye pia anaweza kujinasibu kwa ajili ya kushusha miradi ya maendeleo kwenye maeneo yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, nisiwe msemaji sana kwa sababu naamini kabisa una mambo mengi ya kuzungumza na pia una shughuli nyingi za kufanya. Kwa hiyo nipishe itifaki nyingine iendelee ili uweze nawe kupata nafasi ya kuja kuzungumza. Baada ya kusema hayo, niseme kidumu Chama cha Mapinduzi.
CCM.